Tunaendelea na somo letu la Roho Mtakatifu. Kwa utukufu wa jina la Bwana majeshi. Tutasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 25, na kichwa cha somo leo itakuwa ni dhahiri kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu hautakuwa mtu wa kawaida. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautakuwa mtu wa kawaida. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautakuwa mtu wa kawaida. Na tasoma Waamuzi sura ya 13. Ema, weka simu hii kule nyuma, mama atasoma. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 24. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 24. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautakuwa mtu wa kawaida. Kwa lugha rahisi, wewe ni wa kawaida sana wakati hauna Roho Mtakatifu. Wewe ni wa kawaida sana, ila pale tu utakapokuwa na Roho Mtakatifu unaondoka katika binadamu wenzako. Unasikiliza vizuri sana, unahama, unakuja katika hali ya kutokuwa kawaida. Kwa hivyo hata maisha yako uyaendeshe kama mtu unayejua nimeshaondolewa katika ukawaida, nimekuwa mwingine. Soma mstari wa 24 hadi 25 wa sura ya 13.
Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni.
Yes.
Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli.
Yes. Amen. Anasema and the woman in due time, maana mamake Samson huyo. Kumbuka ulikuwa ni unabii wa Mungu mwenyewe. Malaika alishuka kumwambia Manoa, mke wako, kwanza alimwambia mke wake Manoa kwamba atapata mtoto na mtoto huyo atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Kwa hivyo unabii ulipotoka, sasa mwanamke anasimuliwa kwa alivyokuwa akiendelea. Anasema na mwanamke huyo akamzaa mwana wa kiume, naye akamwita jina lake Samson. Naye mtoto akakua, naye Bwana akambariki. Usikilize vizuri sana. Mtoto yeyote mwenye kusudi la Mungu huwa anakuwa na Mungu anambariki. Hata mtu yeyote kanisani mwenye kusudi la Mungu, wanasema Waswahili kwamba mbeba maono huwa hafi. Kwa lugha rahisi, Samson alikuwa ameshatolewa unabii, atakuwa mtu mwenye nguvu, atakuwa mnadhiri, atawapigania wana wa Israeli katika vita na kuwatoa katika mikono ya Wamidiani, kwa sababu ya maneno yaliyotabiriwa hapo awali. Alipokuwa hawajasema alipikiwa chakula kizuri, hawajasema alilishwa sana, wanasema mtoto alikuwa naye Bwana akambariki. Mtu yeyote mwenye kusudi la Mungu huwa anakuwa. Haleluya. Anakuwa kiroho, anakuwa kiufahamu, anakuwa kiakili, hata kimwili pia anakuwa, na kimaisha anakuwa. Kwa nini? Ameshatabiriwa, ameshapewa neno la awali kwamba atakuwa mtu mkuu.
Ni vizuri uelewe, kama umebeba kusudi la Mungu utakuwa tu, na Bwana atakubarikia. Hawakusema Samson akatoa pesa abarikiwe. Sikiliza hii. Hawakusema Samson akatoa sadaka nono ya 200,000 3, 4 akabarikiwa. La hasha. Amen. Kwa kuwa amezaliwa kwa kusudi lake Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye aliyezifanya mbingu na nchi, mtakatifu wa Israel, Mungu wa Israel, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim. Alikuwa mtoto huyu, naye Bwana akambariki. Sasa unaelewa kwamba mtu mwenye kusudi la Mungu aliyezaliwa kwa hilo kusudi, kuna wakati hafanyi juhudi ili abarikiwe. Amen. Hatumii fedha kumhonga Mungu ili abarikiwe. Hatumii mali zake kumhonga Bwana, kama ilivyo kanisa la kisasa karate, wanasema wanacheza karate na Mungu, nipe nikupe unipe, nitoe unirudishie. Anasema Samson akakuwa naye Bwana akambariki. Kwa hivyo baraka za Samson na za maisha yake zilifungamanishwa katika kuitwa kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Anasema mstari wa 25. Nasema hivi kwa sababu unaweza kutumia nguvu nyingi sana kupambana na Mungu, kumtaka afanye 1 2 3, mvutane hapa na pale, Bwana unipe hiki, Bwana unipe kile, nimeleta fedha hii ili Bwana ufanye hili. Ni vizuri kupiga hatua nyuma na ukumbuke tangu kuzaliwa kwako, aidha katika mwili huu au ni katika ulimwengu wa roho kupitia Kristo Yesu. Ulipozaliwa, je, iliamuriwa una kusudi la Mungu? Kama lipo kusudi, kubarikiwa kwako hakuhusiki na fedha zako. Unisikilize vizuri. Na watu wengi wamepoteza maisha yao na ramani na mwelekeo kwa sababu gani? Alifikiri nitafanya 1 2 3, Bwana anitoe, wanasema, si ndio? Anitoe. Na wakapambana, wakatumia akili, wakaumia mpaka na magonjwa, wengine wao wakabaki wanajiuliza mbona haijawa. Na unisikize vizuri sana. Swali ni kwamba Samson alizaliwa kwa kusudi la Mungu au sio la Mungu? Kama amezaliwa kwa kusudi la Mungu atakuwa, hiyo namba 1. Kwa maana hafi, usikilize vizuri. Hanyongwi, hafi, hanywi sumu, hagongwi na gari. Unisikilize. Hamjaelewa. Hiyo huduma haifi, haiangamizwi, haiteketei. Kwa nini? Ina kusudi la Mungu ndani yake huduma hiyo. Watu wengi hawajui haya, na watu wanatumia nguvu sana kutaka kufanya mambo mengine yasiyoeleweka. Emmanuel, ili mradi Samson amezaliwa na Mungu alisema ni mnadhiri na ana kusudi la Mungu ndani yake, wanasema mtoto akakua. Unaelewa vifo vya mapema eh? Kazaliwa kaenda maswali eh? Hata kiroho iko hivyo. Kazaliwa mtu kwenye huduma kafa kiroho. Fuatilia. Fuatilia. Narudia leo, usikilize. Na mwenye masikio asikie. Kama lipo kusudi atakuwa tena. Atakuwa kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa. Anasema na Bwana akambariki. Haijataja ni katika mwili au katika roho. Lakini uelewe baraka zote zinaanzia katika ulimwengu wa nini?
Wa Roho akambarikia Samson. Kwa hivyo, kwa sababu ya kuitwa kwa kusudi la Mungu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Warumi kwamba na mambo hufanyika kwa wema kwa wote walioitwa kwa jina la nani? La Mungu, kusudi lake. Mambo hufanyika, yote hufanyika kwa wema kwa wale walioitwa kwa kusudi la Mungu. Sio kwa sababu umetoa fedha. Mungu hahongwi. Sio kwa sababu umetoa mali, sio sababu wameuza wakaleta kwamba anawabariki. No. Mradi wameitwa kwa kusudi hilo. Tatizo ni kusubiri muda wa kukua. Ndio maana yake. Sikiliza. Muda wa kukua, kuna muda wa kukua, sio? Huyu mpaka kuja kufika kama wewe kuna miaka kukua. Tatizo lingine ni kusubiri Mungu atamke baraka juu ya maisha yako. Kwamba umekuwa sasa, sasa anabariki. Ndio shida ilipo pia. Watu huenda haraka, huacha mazingira sahihi, kutoka kwenye njia inayostahili, wahi kutaka kufanya vitu fulani ili waonekane wakubarikiwa. Nimeona wachungaji waliowekewa mikono na wakaambiwa sisi ni watumishi wa Mungu, mtaenda vizuri tu. Wakafika mbele akakwama. Lakini waliwaishwa katika mazingira kabla ya muda, akakuwa naye Bwana akambariki. Nimerudia kusema kwamba baraka za mtu aliyeitwa kwa kusudi la Mungu hazitokani na juhudi yake. Amen. Amen. Zinatokana na lile kusudi aliloitiwa. Mradi lile kusudi lingalipo, hakika yake atabarikiwa mtu yule. Amen. Hata hii madhabahu, mradi kwamba bado lile kusudi lipo, itabarikiwa sana sana, kwa sababu imebeba kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akusaidie kulibeba kusudi lake. Akusaidie. Anasema, and the spirit of the Lord began to move him. Na Roho Bwana akaanza kumpeleka na kumwendesha katika nyakati. Anasema at times, katika nyakati. Unaona sasa? Roho wa Mungu akaja juu yake. Nilipokuambia huwezi kuwa mtu wa kawaida tena. Naye akawa anamwendesha. Unajua maisha yana mwendo. Unajua safari ya imani ina mwendo. Sawa? Kuna kutoka kwenye utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Kuna kutoka kwenye uweza wa chini wa Mungu hadi uweza wa juu sana wa Mungu. Kutoka kwenye neema fulani ya Mungu hadi neema nyingine. Grace to grace. Glory to glory. Favor to favor. Kutoka kibali cha namna fulani hadi kibali kingine. Sikiliza. Hebu nisikilize hapa. Unaweza kuwa una kibali cha kumsikia Mungu. Unisikize vizuri. Lakini hauna kibali kwa watu. Haya, haya, haya. Unamsikia Mungu sana, lakini ukienda kwa watu inakataa. Nini maana yake? Unacho kibali cha kumsikia nani? Lakini hauna kibali cha kusikilizwa na watu. Kwa hivyo mpaka uende tena kwa Mungu abarikie watu. Umeniita Bwana, nibarikie kibali cha kusikilizwa, ili ulichonipa kiwe msaada kwa watu wengine. Yesu tusaidie. Amen. Mambo haya mazuri. Na ndio anasema kwamba akawa anamuinua Samson katika nyakati, times. Kumbe kulikuwa nyakati na nyakati katika wakati wa Samson pia. Yaani ana nyakati za kwenda kupigana, za kwenda kuchunguza, za kwenda kukaa kwenye mtaa na kuona kinachoendelea. Alikuwa na nyakati. Kwa hivyo alibebwa bebwa na kusukumwa na kupelekwa kila katika nyakati, times, na kwenda kuingia katika mazingira mbalimbali.
Kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia baba yake, huyu atakuwa ni msaada kwa taifa hili kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hivyo kulikuwa na nyakati katika huduma ya Samson. Nafurahia naishangaa kazi hii. Kumbe kulikuwa na majira katika wakati wa Samson pia. Maana akisema leo uwe hapa, unakuwa wapi? Hapa. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini ukisikia hajasema uondoke, usiondoke. Ukiondoka unakufa kiroho. Maana haya. Ndio watu hufanya makosa. Nimekafirika, nimefanywa hivi, nimeenda, nimeacha kanisa. Umeacha, lakini Mungu amemwacha pia. Kwa sababu unaweza ukatoka katika majira ambayo haukuruhusiwa, na utaondoka kwenye himaya ya kimungu ukapoteza ramani ya kiroho. Kwa nini? Uliondoka katika mazingira kabla ya muda husika. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na kijana mmoja niliwahi kumwambia, alikuwa anasafiri kwenda Dar es Salaam kutoka kanisa kule chini, kule Mwanza upande wa Sweden. Nikamwambia, wewe kijana, unaondoka unaenda, umeandika tu ujumbe asubuhi, uko kwenye basi unakwenda Dar es Salaam, haukuaga rasmi hata tukuombee na tujue unakwenda kufanya nini. Fika Dar es Salaam, ukisikia huwezi kukaa Dar es Salaam, rudi. Na nakumbuka nilifanya mkutano mkubwa sana furahisha. Yule kijana akaokoka, alikuwa mvuta bangi na madawa, akaacha kila kitu, akaokoka, akawa ni mtu wa Tabora. Wanamjua ndugu zangu hao, alikuwa anaitwa Alfred. Sasa matunda kama haya yanatakiwa yakae mahali kwa muda, sawa, nyakati, ili yakue, yakiachiliwa yameiva. Jesus Christ. Kwa hiyo nikamwambia ukifika Dar, ukiona hauna kibali cha kuwepo, rudi wapi? Mwanza. Kwa sababu naona umeondoka lakini ni ghafla na sielewi umeendaje. Akaniambia haya baba. Amesema haya mwanangu. Imeishia hapo. Nikaendelea kuwasiliana naye, nikaona kama hayaendi. Nikaona kama hayaendi endi vile. Baada ya muda mawasiliano yakakata. Nimekuja kumtafuta baada ya miaka, nikasikia ananiambia, baba, nirudi kwenye bangi. Nirudi kwenye bangi. Na nimempa binti mmoja mimba tayari. Nikamwambia, ulisikia nilivyokuambia ulipoenda? Kama ukisikia sio muda wa kuwa wapi? Dar es Salaam, rudi Mwanza. Ndio maana hapa anasema alimpeleka Samson, lakini katika nyakati. Watu wengi hawaelewi. Pendo. Kwa nini yuko hapa leo? Hapa. Unaelewa eh? Kwa nini uko hapa ndani leo? Ndio wakati ulioamriwa na Mungu wewe. Ukisema naenda kwingine kesho bila utaratibu. Sio kama Mungu amekukataa, ila utapishanisha muda. Na neema za Mungu, sikiliza vizuri, na utukufu wa Mungu na uwezo wa Mungu huende na mtu kwa nyakati pia. Ndio maana mtu akiwa kijana kama mimi anaweza kuwa fire sana, moto sana. Nitakapofika mzee naongea kwa mic natetemeka mikono hivi. Sio muda wa fire, ni mikutano ya Injili. Ni muda wa kubariki watoto waliozaliwa kwenye huduma. Maana ndio muda wa kuwabariki, sio wa kwenda fire tena. Na waachia fire wao, alafu na wabariki waende wafanye kazi. Hamjanielewa kufika hapo. Nyakati, times. Rema word of the Holy Spirit. Nyakati. Endelee. Akamtembeza hapa na pale, anasema between Zorah and Eshtaol, kumuonyesha mitaa. Sawa? Unajua wakati huo Samson hajaanza kupigana. Usikilize vizuri. Wakati huo Samson hajaanza kupiga watu, hajaanza kabisa. Lakini anatembezwa tembezwa. Maana huwa kuna wakati Mungu anamfanyia mtumishi wake spiritual tour, matembezi ya kiroho. My God.
Yaani unaenda Singida kuona tu mazingira na uanzishi kanisa, unaondoka. Unakaa miaka mitatu, sasa nenda tena. Unazunguka tena. Alafu Bwana anakuambia haya, kanisa lianze. Lakini mwanzoni ulitembea. Ndivyo Mungu hufanya na watumishi wake wote. Mimi sianza kuhubiri Tanzania hii na taifa hili, alinipeleka katika maeneo mengi katika ulimwengu usioonekana na macho haya, katika ulimwengu wa roho. Siku moja nakwenda napigana na nguvu za giza, uchawi. Mbona hiki? Ananiambia njoo kwenye mapambano sasa na kuandaa. Nafika hapa naona hiki. Anatembeza kwenye makanisa makubwa, wanasema makubwa makubwa Tanzania. Anaonyesha namna mengine yalivyohamishwa kutoka ufalme wa Mungu hadi gizani na watu hawajui. Inaitwa spiritual tour, matembezi ya kiroho. Katika nyakati fulani huko ananiambia na kuonyesha ujue uelewe, ili utakapoenda katika safari hiyo, utakapoanza kuhubiri injili katika taifa hili, utakuwa unaelewa nini? Mazingira. Sasa ujifanye kwamba na wewe hutaki kuelewa mazingira ya kiroho. Mungu mwenyewe anasema anaheshimu mazingira. Na lazima akuonyeshe mazingira. Kwa nini? Ili uwe na ufahamu wa mazingira, uelewe nitakapoanza vita Eshtaoli au Zora, nitakwenda namna hii na watu wake wako hivi. Sawa? Barabara ya kuingia kwa Pendo iko hapa, sio hapa. Kwa sababu umeshaelewa hapa ndio kwa Pendo. Unanyosha unaingia. Kwa hivyo Mungu naye alifanya hivyo kupitia Roho Mtakatifu. Akaanza kumtembeza Samson. Akaanza kumpeleka Samson. Ona Tabora ilivyo, anatoka. Ona Singida ilivyo, anaondoka. Hebu angalia mambo ya Tanga, Kilifi kule. Angalia mambo ya Morogoro. Angalia mambo ya Mbeya. Angalia mambo ya Kilimanjaro. Kwa hivyo anapitishwa katika safari na matembezi ya kiroho katika nyakati, kwa sababu ilikuwa ni maandalizi ya mapambano yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaambiwa kitu na Mungu na ukauliza kwa nini ameniambia? Sawa? Bwana ameniambia kitu kuhusu mtu fulani au kanisa fulani. Swali ni kwa nini amekwambia? Ipo safari. Anakujulisha mazingira ili uelewe utakapoenda utafanya 1 2 3 4, alafu mambo yatakwenda hivi. Ujue mazingira kabla. Hiyo inaitwa safari ya kiroho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akija kwako anaweza kukuchukua katika safari ya nini? Ya kiroho, kwa sababu kuna kusudi mbele la kutimiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wamepelekwa katika makanisa mengine, anafika anakaa mwaka mmoja tu. Na Mungu amemwambia kaa mwaka huu. Baada ya hapo nenda. Amepelekwa kwenye mazingira ya kutembezwa tu. Aone, asikie, aelewe. Yes. Twende Waamuzi 14 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Waamuzi 14 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Nazungumzia Roho Mtakatifu akiwa juu yako, huwezi kuwa mtu wa kawaida. 14 mstari wa 5 hadi 6.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna. Wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamngurumia. Roho wa Bwana ikamjilia kwa nguvu.
Yes.
Naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi. Wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake.
Yes.
Lakini Hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Amen. Hapo hapo anasema, then Samson and his father and mother went down to Timnah and came to the vineyards of Timnah. And behold, a young lion roared against him. Hebu fikiria, mko watu wangapi? Watatu. Mmekwenda kwenye mashamba ya mizabibu. Sawa? Tuseme mashamba ya mipunga Usagara. Mmeshaingia, mko wangapi? Alafu simba akatokea, akawaacha wazazi wake wawili. Akasema na kunyokea Samson. Wao wanafikiri ni kwa nini? Alifumba macho asiwaone. Aliambiwa bana hivi muone Samson. Kwa nini inatokea simba akamgurumia Samson tu? Mungu alitaka kuanza kudhihirisha uwezo wake ambao ameuweka tayari ndani ya Samson. Kuna wakati Mungu huwa anafika anaanza kudhihirisha kile alichoweka ndani yako, kikiwa ni kweli, ni sahihi au sio sahihi, anakionyesha. Lakini niseme Mungu huwa hana kitu ambacho si sahihi. Ila niseme huwa unafika muda anataka adhihirishe my God, ile nguvu, ule uwezo, yale mamlaka aliyoweka ndani yako. Kwa hivyo asababisha ufike mazingira ya kumuona simba, naye simba akungurumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akamsikia simba ainuke. Anaweza kuruhusu nguvu za giza zipambane na wewe. Anaweza kuruhusu mambo fulani yasiyo sahihi yapambane, ili aonyeshe upako, nguvu, mamlaka, uweza aliyoweka ndani ya maisha yako. Anaweza kuruhusu kwa wakati fulani. Kwa hivyo akaruhusu simba aanze kunguruma na kumwelekea Samson. Lakini muda huo huo, kwa sababu Samson alikuwa katika ukawaida muda huo, lakini kile kilicho ndani hakijadhibitika bado, basi Mungu anasema Roho wa Bwana akaja juu ya Samson kwa nguvu, kwa uweza, akatua juu ya Samson. Kwa maana yake Samson akahamishwa. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Samson akahamishwa kutoka ukawaida hadi mtu mwenye nguvu ghafla. Sawa? Ema. Yaani anabadilishwa ghafla kwa nguvu za na uwezo wa Mungu. Asiwe Ema wa Kirumba tena. Awe Ema wa kimbinguni mbinguni. Ema wa ufalme ufalme. Haleluya. Ema wa mamlaka mamlaka ya Mungu. Kwa hivyo akapewa mamlaka, ufalme ukashuka, nguvu zikashuka, naye ghafla akabadilika. Kwa hivyo nguvu za Roho Mtakatifu huondoa ukawaida kuwa katika hali ambayo haukuzaliwa nayo wewe, wala ukoo wenu usingekupa, wala watu wa kwenu wasingekupa, wala katika kusoma usingepata, wala theolojia, wala dini, wala masomo ya dunia usingepata uweza huo. Akapewa uweza mwingine. Roho ya Mungu ilipokuja juu yake, anasema and he tore the lion as he would have torn a kid. Akamrarua simba kama vile angemrarua masema mwana kondoo mdogo tu, yani kama vile anamchana. Anasema and he had nothing in his hand, lakini katika mikono hakuwa na chochote. Kwa hivyo nguvu zenu za mwili hazitufai. Haleluya. Nguvu zenu za mwili hazitufai, aliimba Angela Chibalonza marehemu. Nguvu zenu za mwili hazitufai tena katika vita hivi. Sawa, watumishi wa Bwana? Nguvu zenu za mwili hazitufai katika vita hivi. Asema hakuwa na kitu chochote katika mkono wake. Wanasema kwamba but he did not tell his father or mother what he had done. Sasa sikiliza, walikuja wote, Simba akamkabili Samson, na Samson hakuona wazazi hawakuona akipigana na simba, maanake walitengwa wapigane wao na simba, alafu baada ya hapo anyamazie siri, kwa sababu ulikuwa sio muda wa kudhihirika kwamba ana uweza wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa sio muda wa Samson kudhihirika kwamba ana nguvu za nani? Za Mungu. Roho Mtakatifu kufanya uwe mtu usio wa kawaida. Huondoa kawaida na kukupa uwezo na namna nyingine ambayo haukuzaliwa nayo. Jesus. Hallelujah. Hukupa namna ambayo hukuwa nayo tangu ulipozaliwa. Hukupa matendo makuu ya Mungu ambayo haukuzaliwa nayo kabisa. Akamchana simba, alafu anasema eti hakuambia wazazi wake alichokifanya. Nauliza swali, si walikwenda watatu? Kwa nini Biblia inatuonyesha kwamba eti wazazi wake walimwacha akaenda peke yake akakutana na simba? Imeficha kila kitu kwamba naye akapigana na simba akamchana kama mtu anapochana mwanakondoo mdogo, alafu baada ya kuchana eti akahakuambia wazazi. Kwani walienda wapi na walienda wapi? Kwa lugha rahisi, kuna wakati Mungu anaficha kuonyesha una nguvu zake, kwa sababu muda haujafika wa kwenda ulingoni. Amen. Muda haujafika kuanza kusema mimi ni nabii wa Bwana. Wewe utakufa. Haleluya. Mimi ni pastor. Wewe unaanza kusema watu watakuloga hawa kabla hujaenda mbali. Hawatapambana na wito wako kwa sababu unasema kabla ya muda. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Unaweza sikia? Eti ni kama mtu anakwenda kununua shamba, hajanunua anaanza kutangazia majirani. Nitakwenda kununua shamba mahali, alafu hajanunua. Anafika kwa anamwambia samahani, tumeahirisha kukuuzia maana tumesikia matangazo kila mahali. Kwa sababu wewe ni mpumbavu, umetangaza kununua kiwanja hicho, watu wakakunasa wakaenda mbele yako. Au unasikia yule jirani yako alisikia akanunua. Ni kwa sababu wewe ulitangaza wakasikia kwamba unataka ununue ule uwanja. Ndio maana anasema hapa alimtunzia Samson siri asije kuambia wazazi amemuua simba. Mara wangeanza kusema hao Samson shujaa. Makosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Samson alikuwa wa kawaida, ila Bwana akamjaza nguvu kwa roho wake, na hizo nguvu zikambadilisha Samson akawa mtu mkuu mwenye uweza, mwenye mamlaka, naye akatenda kama mtu mwenye nguvu. Ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niseme kitu kimoja na unisikilize. Mungu huwa anamruhusu mtu kutokudhihirika katika huduma au katika uwezo alionao wa kimungu mpaka pale atakaporuhusu mwenyewe. Ndio maana alimzuia Samson kusema mapema kwamba nimemuua simba leo. Sawa? Na huenda umri wake ulikuwa ni mdogo, wangemuuliza nyumbani kikao, si ndio? Eti wewe Pendo umesemaje? Baba, nilikuwa kule shambani akaja nyoka mkubwa nikakata kichwa kwa mkono wangu. Umesemaje? Kwa hivyo Mungu akamzuilia Samson asije kusema amempiga simba akamuua. Na ndivyo inapokuwa katika huduma na katika maisha. Usiwe mtu wa kutangaza jambo la maono mapema. Amen. Usijiweke wazi kwa watu kana kwamba unafikiri ni ndugu zako. Usifanye makosa haya. Samson alifanya makosa, hakufanya makosa. Alitunza kitu kile, akaambiwa tulia usiwaambie. Na Mungu anakuzuilia kwa nini? Ukitangaza kabla ya muda, vita vitakuwa vikali kabla ya muda. Sawa? Na utashindwa na utalemewa na hautaweza kuendelea mbele. Basi tumesoma andiko hilo, tunakwenda kusoma andiko lingine la mwisho. Haleluya. Twende Waamuzi 15. Tuanzie mstari wa 14. Tuanzie mstari wa 12. Kwanza hebu tuanzie mstari wa 11. Kwanza soma haraka. Hebu kwanza subiri kwanza. Ni Waamuzi 15 anzia mstari wa 8. Kwanza mstari wa 6, samahani.
Ndipo Wafilisti wakasema, Ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyu Samsoni mkwewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto.
Yes.
Samsoni akawaambia, ikiwa ninyi mnafanya mambo kama haya, hakika nitajilipiza kisasi juu yenu, na baadaye nitakoma. Akawapiga upeo mapigo makuu sana.
Yes.
Kisha akateremka akakaa katika ufa wa jabali la Etamu. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda.
Yes.
Wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu. Wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliyotutenda? Akawaambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao.
Yes.
Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga, tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia.
Yes.
Wakamwambia wakasema, vyema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Walipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamwijilia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
Amen. Endelea.
Naye akaona mfupa mbichi wa tai ya punda, akautwaa, akawapiga watu 1,000 kama kwa mfupa huo.
Haya.
Samsoni akasema, kwa tai ya punda chungu juu ya chungu, na kwa tai ya punda nimepiga watu 1,000.
Hallelujah. Unaweza kuona haya mambo ukafikiri ni mchezo fulani. Anasema, mimi nataka nianzie mstari wa 14, sitaki kusoma yale mengine yote. Anasema, and when he came to Lehi, the Philistines came shouting to meet him. Wafilisti wakaanza kushangilia na kumjia Samson. Anasema, and the spirit of the Lord, hapo ndio nataka. And the spirit of the Lord came mightily upon Samson. Na nguvu za Bwana, roho ya Bwana ikaja juu kwa nguvu sana juu ya Samson. And the ropes on his hands became as flax. Na kamba katika mikono yake ikawa kama nyuzi. Nasema that had caught fire, ambayo zimeshikwa na moto. And his bonds melted off his hands. Na zile kamba zikatoka kwenye mikono yake. Anasema he found a still moist jawbone of a donkey and reached it out and took it and slew 1,000 men with it. Kumbuka taya la punda anapiga watu 1,000. Fikiria. Unajua watu 1,000? Unaweza kuhesabu watu 1,000. Wanatosha kwenye kajengo eti. Lakini wanakuja mmoja pigwa, mwingine pigwa mpaka 1,000, na ameshika taya kwa mkono huu. Anafanya tu hivi, anarudisha hivi, anarudisha hivi, anakuwa watu wakaanguka chini 1,000. Na wanasema kilichotokea ni nini? Hapo au wanasema na nguvu za Bwana zikaja kwa nguvu, roho ya Bwana juu ya Samson. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hufanya uwe na mamlaka ya kutisha, uwezo wa kutisha. Unakuwa na hali ambayo sio uliozaliwa nayo. Amen. Kwa nini huyu kijana anakwenda speed namna hii? Watu huuliza. Wanaweza sifiwe. Haleluya. Wachungaji wakauliza wengine, mtumishi wa Mungu, unasema umenunua na vyombo? Mwaka mmoja watu hawa hawajanunua vyombo. Mwaka huu Watu wanakuwa hawajanunua vyombo miaka 5 6, ndio unafikiria kununua mic moja ndio endelee. Bwana spidi. Ha, ni kwa Roho wa Bwana. Anakupa nguvu ya kwenda na spidi ambayo hakuna maelezo yake. Wanasema kapiga watu akaangusha chini. Anasema, and Samson said, with the jawbone of a donkey heaps upon heaps, with the jawbone of a donkey I have slain 1,000 men. Akaanza kutania. Niseme tu kwa lugha hizi, akaanza kutania kwamba kwa taya la punda nimeua watu maelfu hapa. Tayari wamelala hapa. And when he stopped speaking, he cast the jawbone from his hand. Alipomaliza kunena, akatupa ule taya la punda huko. And anasema, and that place was called Ramath Lehi, the hill of the jawbone. Mahali hapo pakaitwa, haleluya, pakaitwa nini? Ni mahali pale Kiswahili. Mstari wa 17 mwisho, panaitwa nini? Wanasema the hill of the jawbone.
Ramath Lehi.
Eh?
Ramath Lehi.
Aha, kutafasiri, si ndio? Yangu inasema the hill of the jawbone ni mahali pa taya la punda. Manake ndio imeandikwa hivyo. Ni mahali, ni kilima cha taya la punda. Kwa hivyo kila alipotupa wakaita jina hilo taya la punda, wakaweka hapo jina. Kwa lugha rahisi ni kwamba Samson aliondoka akawa si mtu wa kawaida kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ungependa nikupe mfano wa mwisho wa Samson au tuachie hapo? Tumtukuze Bwana kwa sababu mambo haya ni mazuri, na uelewe kwamba Mungu tunayemtumikia anafanya mambo haya kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo unaona Samson anaonekana kwamba alikuwa si mtu tena wa kawaida kwa zile nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu nisikilize nikueleze vitu kabla tujaenda kuomba. Napenda kukomea pale nikueleze mambo fulani. Jitahidi sana kujaa nguvu za Mungu aliye hai. Omba sana kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kutokuwa kwako kawaida kunatokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ukitaka uende vitani utoke salama, nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Ukitaka matendo ambayo katika familia yenu hayakuwahi kusimuliwa, hayakuwahi kutokea, wala kwa babu wa babu, shangazi wa shangazi, kaka wa kaka, kama wapo, eh? Bibi wa bibi. Ukitaka kuona matendo ambayo hayakuwa katika vizazi vyenu vyote, hiyo ndio siri iliyopo. Nguvu za Roho Mtakatifu, the power of the Holy Ghost. Amen. Yes. Yes. Ukitaka kuona mamlaka ambayo hayakuwepo kwenye vizazi vyenu na watu wenu hawakuwahi kuyaona haya, hebu tafuta kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukitaka kuondolewa ukawaida, Usukuma, Ujaluo, Uhadzabe kama upo na maisha yale ya kwenu, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiliza na narudia. Amen. Unaweza kuwa una pesa, una mali, lakini wewe na watu wa ukoo wenu hakuna tofauti. Nisikilize vizuri. Sawa? Kwa sababu kuna watu wakiongea mtu atasema, lakini mbona mimi nina pesa na wao hawana nini? Pesa. Sizungumzii kuwa na pesa wala kuwa na mali. Kuna watu ambao hata bila kuingia kanisani wana mali na hawajaenda hata kwa mganga. Walianza kufanya bidii wakiwa kama mtoto mdogo kama huyo, wakawa na akili ya kufanya kazi, sawa, na wana mali bila kwenda kwa mganga. Sasa usianze kusema lakini mbona mali ninazo. Sizungumzii mali pia, ninazungumza kitu ambacho hakiwezi, hebu nisikilize, hebu niangalie. Nazungumzia namna ambayo haiwezi kutengenezwa kwa kusoma darasani wala kwa bidii yako. Unisikilize, maana utajiri una bidii. Sawa? Mnasikia vizuri?
Kutengeneza mali, unaweza kuamua leo naacha uchungaji, naacha unabii na utume, naingia mtaani. Shinda kuja na pesa. Naona kweli? Bwana Yesu. Siku moja niliondoka hapa nikaenda Geita. Nimeandaa vitabu vizuri sana, vitabu vizuri kama mwanzo ni mwandishi wa vitabu. Kwa siku kufika jioni nikaja na 80,000 na siku hii. Sio ofisini kwa mtu. Vitabu tu na wapa watu. Sasa ufikirie kama siku moja 80 pendo. Nikiamua niache kila kitu nikae tu miezi 6, 80 kwa siku shilingi ngapi? Yaani nimeamua tu hii kazi niweke wapi? Nikuachie wewe uchunge kidogo, mimi nikapotee kidogo. Nikae tu kwa niseme kwa akili hizi naje na pesa nakuja nazo. Sasa niulize hapo Mungu amehusika? Si bidii ya mtu kaamua kutumia akili aende kazini. Kwa hivyo ninasema vitu ambavyo huwezi kupata kwa bidii yako, sio kwa kusoma, sio kwa kurithi, sio kwa kupewa na watu, ila Mungu ashuke alafu afanye vitu ambavyo katika mfumo wa kibinadamu havipatikani, wala kwa elimu na falsafa na sayansi ya dunia. Ndio Roho Mtakatifu alivyo, anazidi sayansi, falsafa, elimu, bidii na nguvu za watu. Ndicho nakizungumzia. Wewe ukaniuliza, sasa mbona mimi na wao nimewazidi kwa sababu mimi nipo kanisani? Sijasema hivyo pia. Wapo kanisani wanafanana na watu waliokunywa pombe miaka 600 iliyopita. Kwa nini? Kwenda kanisani haina maana umebadilika wewe. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Kwa hivyo namna hii nazungumzia kwamba ni lazima tuelewe, lazima tujue, lazima tufahamu kwamba kuna namna ambavyo Mungu anakupa katika Roho Mtakatifu. Huwezi kupata kwa elimu, huwezi kupata kwa fedha, huwezi kupata kwa uzoefu, huwezi kupata kwa nguvu zako, huwezi kupata kwa kusoma, huwezi kupata kwa kurithishwa na baba au mama au ukoo wala dhehebu. Ni yeye amekupa. Samson akafanya mambo ambayo hayakuwa ya kawaida kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kama unahitaji kuona hayo, anza kutafuta mahusiano yako ya karibu na Roho Mtakatifu. Omba sana kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtunze Roho Mtakatifu ndani yako, watu wa Mungu. Usitende dhambi zinazomuondoa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Amen. Uzinzi, uasherati, kahaba, uongo, udanganyifu, hila, maneno maneno, fitina, masengenyo, husuda, hasira, ghadhabu, kutumikia nguvu za giza, makundi yasiyostahili, movie chafu, makundi yasiyostahili. Acha kufanya mambo ambayo yatakutenga na nguvu za Mungu. Yote. Haleluya. Bwana Yesu. Niupe sweta. Lazima kuelewa. Nguvu za Mungu zipo. Ukizitafuta utakuwa si mtu wa kawaida tena katika ukoo na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta nguvu za Mungu na umtunze Roho Mtakatifu. Unapompokea umtunze. Acha mambo yanayoweza kumuondoa. Dhambi ni mwiko. Dhambi zikifanyika maishani mwako ataondoka kimya kimya. Mungu huondoka kimya kama asiyeaga. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana kweli? Mtunze ukishampokea. Acha mambo yasiyofanana mapenzi ya Mungu. Acha mambo machafu, mifumo ya michafu ya maisha, makundi yasiyo, miunganiko isiyo, zinaa, uchafu wa dunia na mataifa. Vaa vizuri, usiruhusu roho za giza kukuvaa. Amen. Achana na mambo yasiyostahili ili utunze mafuta ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Naomba kila mmoja aende mbele za Bwana.
Mwambie Bwana, niko hapa kwa sababu yako, na unisaidie na unipe neema katika jina la Yesu. Nataka nguvu zako, nataka kumtunza Roho wako Mtakatifu. Yesu, nimesema tumalize, twende mbele za Bwana. Omba katika jina la Yesu. Amen.